Yes, habari kubwa asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka nchini Urusi, ambapo tunaambia kwamba Urusi imesema kwamba haitojadiliana kuhusu mikoa mitano ambayo imenyakua. Urusi imesema siku ya jana kuwa inatupilia mbali kabisa wazo lolote ambalo lila kuhusu mazungumzo ambalo litahusisha mjadala kuhusu hatima ya mikoa mitano ya Ukraini ambayo imenyakua katika vita hiyo. Msemaji mkuu wa Urusi amewaambia waandishi wa habari kuwa maeneo hayo kwa sasa yapo chini ya himaya ya ushirikiano ya Urusi na ambayo yameorodheshwa katika katiba ya nchi hiyo. Anasema ni maeneo ambayo yasiyoweza kutenganishwa na Urusi na kwamba hilo halipingiki na kamwe haliwezi kujadiliwa. Maeneo hayo ni rasi ya Crimea ambayo ilinyakuliwa mwaka wa 2014 kufuatia operesheni fupi ya kijeshi na kura ya maoni ambayo ilitajwa kutokuwa halali ya serikali katika jiji la Kiev pamoja na mataifa ya Magharibi. Baada ya kuanzisha uvamizi kamili nchini Ukraine mwezi Februari mwaka wa 2022, Urusi ilitangaza mwezi Septemba kuwa imetoa mikoa minne ya Ukraine ya Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia pamoja na Kherson licha ya kutokuwa na udhibiti kamili wa mikoa hiyo. Mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya na rais katika baraza la Umoja Antonio Costa watahudhuria mkutano wa Jumapili hii katika jiji la London utakaojadili mzozo wa Ukraine pamoja na usalama wa Ulaya. Viongozi hao wakuu wa taasisi yenye nchi wanachama takriban 27 wa Umoja wa Ulaya wataungana pia na rais wa Ukraine Zelensky pamoja na viongozi wengine wa Ulaya katika mazungumzo ambayo yaliandaliwa na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye leo hii yuko ziarani nchini Marekani. Katika hatua nyingine, Moscow pamoja na Washington DC wameendeleza mazungumzo katika jiji la Istanbul ili kurekebisha uhusiano wa kidiplomasia. Rais wa Urusi Putin amesema kuwa mazungumzo ya kwanza kabisa ambayo yalifanyika kati ya nchi yake pamoja na utawala mpya wa Marekani yanatoa matumaini ya kutatua matatizo kama vile mzozo wa Ukraini. Alisema kwamba ningependa kueleza kwamba mawasiliano ya kwanza na utawala mpya wa Marekani yametoa matumaini kwa kiasi fulani. Kuna dhamira ya pande zote ambazo zinadhamiria kurejesha uhusiano kati ya mataifa yetu mawili na kutatua pole pole mlima mkubwa wa matatizo ya kimkakati katika mfumo wa kimataifa. Putin alisisitiza kuwa kunadhihirika nia ya pande zote ya kushughulikia suala la kurejesha mahusiano mema. Awali, Urusi ilisema kuwa mazungumzo pamoja na Marekani yanapaswa kuendelea, lakini hakuna atakayetarajia suluhu ya haraka. Aidha, waziri mkuu wa Ireland Michael Martin atakutana kwa muda katika uwanja wa ndege wa Shannon pamoja na Rais Zelensky kabla rais huyo wa Ukraine kusafiri kuelekea nchini Marekani ambapo anapanga kukutana siku ya leo hii na rais wa Marekani Donald Trump ili kukamilisha makubaliano yatakayoiruhusu Marekani kujipatia madini ya Ukraini. Ufaransa pia imetangaza kuwa inalenga kupata madini hayo muhimu ya Ukraini na kuwa na mazungumzo ambayo yanaendelea kwa miezi kadhaa sasa. Hayo yakiwa yanaendelea nchini Urusi pamoja na Ukraini, moja kwa moja twende Mashariki ya Kati, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limesema kwamba liko tayari kabisa kwa mazungumzo mengine ya amani. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema leo hii kuwa lipo tayari kufanya mazungumzo ya kupata mkataba mwingine wa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Kundi hilo ambalo linatawala ardhi hiyo ya Wapalestina limeelezea utayari huo baada ya hapo siku ya jana kukabidhi miili ya mateka wanne wa Israeli na kuwapokea wafungwa takriban 600 wa Kipalestina ambao walikuwa wamezuiliwa katika jela nchini Israeli. Makabidhiano hayo ndiyo ya mwisho katika utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mkataba wa kusitisha vita kwa muda wa siku 42 ambazo zinakamilika mwishoni mwa juma hili.
Majadiliano kuhusu awamu ya pili ya kusitisha mapigano ambayo yatahusisha kuachiwa huru kwa mateka zaidi wa Israeli bado hayajaanza. Katika taarifa yake siku ya jana, kundi la Hamas limesema kwamba njia pekee kwa Israeli kuwapata mateka ambao wamebakia ni kufanya mazungumzo ya kupata mkataba mpya, likionya Tel Aviv kwamba hatua yoyote ya kurudi nyuma itaongeza madhira kwa mateka hao pamoja na familia zao. Kule Taiwan tunaambiwa nchi hiyo imesema kwamba takriban ndege 45 za China ziliingia katika anga yake. Taiwan imesema ndege 45 za kijeshi za China zimeruka kwenye anga ya kisiwa hicho kilichojitangazia uhuru, ikiwa ni idadi kubwa kabisa tangu uanze mwaka wa 2025. Hayo yanajiri ikiwa ni siku moja tu baada ya Taipei kulani matumizi ya silaha katika mazoezi ya kijeshi katika kisiwa kusini mwa kisiwa hicho. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema ndege hizo pamoja na meli 14 za kijeshi ambazo zimeonekana majira ya saa 6 usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi Februari 27. China inakichukulia kisiwa hicho kuwa ni sehemu ya mamlaka yake na imetishia kutumia nguvu ikibidi ili kukirejesha katika mikononi mwake. Siku ya Jumatano, Taiwan ilisema China ilifanya mazoezi ya kijeshi ikitumia ndege pamoja na meli na kwamba ilitangaza kutumia risasi halisi katika maeneo ambayo yapo kilomita takriban 74 kusini mwa kisiwa hicho. Wizara ya mambo ya kigeni ya China imekataa kusema chochote kuhusu mkasa huo. Na katika upande wetu wa bara la Afrika tunaambiwa baraza la usalama la wajia juu waasi wa Sudani katika kuunda serikali. Wajumbe kutoka katika baraza la usalama la Umoja wa Mataifa wameonesha kupinga tangazo la kuundwa kwa serikali mbadala ya Sudani pamoja na waasi wa kundi la RSF, huku Kenya ikikanusha tuhuma za kuitambua serikali hiyo ambayo imeundwa katika jiji la Nairobi. Mwakilishi wa Marekani katika baraza hilo John Kerry alisema kwamba hatua hiyo haisaidii kurejesha amani na inatishia kuigawa Sudani. Balozi wa Uingereza alielezea wasiwasi wake katika umoja wa mamlaka ya Sudani kuheshimiwa. Kauli kama hizo zilitolewa pia na wajumbe wa Ufaransa pamoja na China, huku naibu balozi wa Algeria Laid Kodriz alizungumza kwa niaba ya nchi yake Somalia, Sierra Leone pamoja na Guyana. Aliwataka waasi hao kuweka mbele haja ya umoja wa maslahi ya watu wa Sudani kuliko matakwa yao binafsi. Siku ya Jumapili, waasi wa kundi la RSF pamoja na washirika wao walikubaliana kuunda serikali hasimu kabisa katika mkutano ambao ulifanyika katika jiji la Nairobi, hatua ambayo ilichochea mzozo kati ya Sudani pamoja na nchi ya Kenya. Pande ambazo zimesaini makubaliano hayo zilisema kwamba serikali ya amani pamoja na umoja itatawala katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na waasi hao nchini Sudani. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kusini mwa Afrika nchi hiyo imewarejesha wanajeshi wake takriban 127 kutoka nchini Kongo. Afrika ya Kusini imekamilisha kuwaondosha wanajeshi wake 127 kutoka mstari wa mbele wa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanne kati yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa siku ya jana na jeshi la Afrika Kusini, wanasema kwamba wanajeshi 21 walirejea nyumbani siku ya Jumanne na wengine 106 walirudi siku ya jana. Msemaji wa jeshi hilo amesema kwamba wanajeshi wao walikuwa wakihudumu katika kikosi ambacho kilitumwa na mataifa 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, mwaka wa 2023 kusaidia serikali ya Kongo katika upande wa mashariki ambako kundi la waasi ambao wanaungwa mkono na Rwanda M23 wamepiga hatua kubwa. Serikali ya Afrika Kusini imekuwa ikikabiliwa na shindikizo la kuwarejesha wanajeshi wake nyumbani tangu kuuawa kwa wanajeshi wake 14 mwishoni mwa mwezi wa Januari.
Afrika ya Kusini ilikuwa imetuma wanajeshi zaidi ya 1000 nchini Kongo ikiongoza kikosi hicho cha SADC chenye wanajeshi pia kutoka Malawi pamoja na Tanzania. Ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa. Hii hapa ni Mpimbwe Home. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.